Kutoka Thika Road pale Kenyatta Road, akatengeneza kwao Gatundu South. Wakati ilifika mwisho wa Gatundu South ndio ingie Gatundu North, akaikatia hapo, tukabaki bila kutengenezewa. Kwa sababu wewe ndiye uko, tuko na kilomita 4 peke yake, 4.4 kilometers, ambayo wananchi wanakufa sana kwa sababu barabara ni mbaya sana, na hiyo ndio barabara ambayo inatupeleka kulink affordable housing yetu ambayo tutajenga baadaye. Tunakuomba ututengenezee Mang'u Kang'o Road ambayo iko na shida sana, na tutashukuru sana. Kwa hayo mengi na machache, niulize wananchi, wananchi oye! Wananchi oye! Niwaulize kitu, mnajua ng'ombe? Mnajua kukamua ng'ombe? Si mko na watoto? Wakati unataka maziwa ya mtoto na uko na ng'ombe mbili, ng'ombe ya kwanza haijazaa inataka dume, na ng'ombe ya pili, na Kikuyu inaitwa muruke, ng'ombe ina muruke, na kuna ng'ombe ingine ambayo imezaa na iko na maziwa. Ukikuwa mzazi ambaye anafikiria vizuri, ambaye anataka maziwa, utakamua ile haijazaa ama ile imezaa? Ile imezaa ama ile haijazaa? Mimi nikiwa mbunge wa Gatundu North ambaye niko na watu wanataka maendeleo, nafaa kuwa kwa mrengo wa one term ama wa two term? Nafaa kuwa na upinzani ama na William Ruto? Nafaa kwenda Wamunyoro ama State House? Nafaa kwenda wapi? State House. Na kwa sababu najua mimi nakuanga wa two term na mimi stoki kwa William Ruto. Wangapi wako hapa wako na mimi wanasema hata wao ni wa William Samoei Ruto? Ni two term. Ni two term. Kwa hivyo mtukufu Rais, ukifanyia wananchi wa Kenya kazi, usifanye ukiwa na wasiwasi yoyote. Wewe 2027 kura tutakupea urudi na umalize 10 term vile uliambiwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Sawa sawa. Nimeambiwa nikushukuru na wazee wa hapa Gatundu. Kuna kitu moja tu ulifanya ambayo haijaifanywa na mtu mwingine yoyote. Kuna siku Uhuru Kenyatta alichukua ndege akaenda ICC akakuachia kiti ya urais ukiwa deputy. Ukakalia hiyo kiti kwa siku mbili, na wakati Uhuru alirudi ukamrudishia. Ungekuwa kiongozi ambaye ni greedy, mkorofi, haugemrudishia hiyo kiti. Na kwa sababu ya hiyo tutakuchagua tena. Na kwa niaba ya wafanyikazi wa Kenya tunataka tukushukuru kwa sababu ya miezi 27 dola ya US imekuwa ikiuzwa kwa shilingi 129 kwa miaka miwili. Uendelee hivyo hivyo, na tunakushukuru kwa sababu umefanya Kenya yetu ikuwe namba 6 Afrika mzima kwa economy yetu. Tumpigie makofi. Na nikiketi, tuko na waheshimiwa ambao wako hapa ambao watatusalimia. Nashukuru marafiki wangu ambao niliita wakuja wasaidie kanisa na wasome na sisi. Na mtu wa kwanza ambaye amekuja, ambaye nataka tumkaribishe kwa makofi, ni mbunge kutoka Laikipia, anaitwa Mheshimiwa Wachira Karani. Mheshimiwa Wachira Karani ambaye atatusalimia, aseme jina yake na neno moja tu, akimaliza tuende kwa huyo mwingine.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, viongozi wote ambao wako hapo na kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi majina yangu naitwa Daktari Wachira Karani. Daktari Wachira Karani mio mbunge wa kule kwetu Laikipia West. Wale ambao hawajui Laikipia West ni pande ya Nyahururu na Rumuruti huko, na niko na watu wengi wenu wametoka hapa wanaishi na sisi huko.
Mimi niko na jambo moja tu, Your Excellency. Mimi mwaka hii yote nimekuwa nikikula sapa kwangu, lakini kuna siku sapa ilinishinda. Wakati wewe ulitoka Amerika ukatukunjia na pesa bilioni zaidi ya 200 za kusaidia mahospitali zetu kama hii ya Igegania. Na wakati ulikuja, mtu mwingine ambayo ni seneta wetu akaenda kotini kuzuia mambo ya kusaidia hospitali. Mimi nataka tumuombee kanisa, si ni kweli? Si ni kweli? Kwa sababu hiyo pesa inakuja kusaidia hospitali zile nyinyi mnaendanga. Sisi tuko na insurance kubwa. Kwa hivyo nyinyi, wakati rais anaenda anatafuta pesa ya kusaidia hospitali zetu, na muomba Senator Omtatah afikirie kidogo, aondoe hiyo kesi, ndio hospitali zetu ziweze kusaidika. Asanteni sana.
Mpigeni makofi moja. Alafu niko na mbunge rafiki yangu kutoka Mathira anaitwa Mheshimiwa Wamumbi, ambaye atasema neno moja akifuatiwa na rafiki yangu mwingine kutoka Murang'a anaitwa Betty Sawa.
Asante sana, Your Eminence, the Archbishop of the AIPCA Church, na bishops wote na viongozi wote wa kanisa, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, viongozi wote wakiongozwa na mheshimiwa wa hapa, Mheshimiwa Elijah Kurudia, na wana AIPCA, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Your Grace, tumekuja kujenga kanisa kama vile tunaambiwa na kitabu ya Mungu in the book of Haggai 1 verse 1, 2 and 3 inatuambia tuendelee kujenga kanisa na ili tuendelee kupokea baraka ya Mungu. Na kwa sababu hiyo tumeungana hapa na rais wetu ambaye tunampenda sana, tuje tujenge kanisa kwa sababu Mungu anatuambia kazi ya Mungu ni mingi, lakini wafanyakazi ni wachache. Na sisi tunafuatana na rais kwa sababu ameamua kujenga kanisa, na kanisa ni ya Mungu na hakuna Mungu mtu anaweza ulizwa kwa kujenga kanisa. Ya mwisho, mimi rais, umenishangaza sana sana sana, na nitasema jambo moja ambayo imenifanya unishangaze. Ulikuja kwetu Mathira wakati ulichaguliwa rais. Kuna barabara ilikuwa imekaa miaka mingi sana pale kwetu Mathira, barabara ya kutoka kwa Wambui kwenda Karandi kwenda Wamunyoro, ukakuja ukajenga hiyo barabara, Mheshimiwa Rais. Kuna watu wengi sana walikataa kwamba wewe haukujenga hiyo barabara, lakini wakati ulichaguliwa rais, ulikuja ukakuta hiyo barabara ya kupitia hapo Wamunyoro imeharibika, ukatujengea. On the behalf of the people of Mathira na kwa niaba ya watu wa Wamunyoro, nakushukuru sana rais. Kwa ile ingine umenishangaza, umeenda pale Ukambani ukakuta barabara ya kwenda Seikulu imeishi miaka mingi na vumbi. Kiongozi wa hapo amekuwa mbunge miaka 30, amekuwa minister miaka 20, amekuwa naibu wa rais wa Mwai Kibaki miaka 5, na hiyo barabara imeishi bila kujengwa. Rais, umenishangaza sababu umeenda hapo Seikuru ukaamrishwa hiyo barabara pia ijengwe. Nataka kukuuliza rais, kwa heshima, hawa viongozi wote ambao wanasema kwa maredio kwamba hakuna kazi inafanywa, wajengee barabara za kwenda kwao, kwa sababu wakati walikuwa uongozini walishindwa kujenga barabara za kwenda kwao nyumbani. Endelea kuwajengea mpaka waone ile kazi ambayo unafanya. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, mpigeni makofi. Ati mnataka Wamuthende? Niite Wamuthende? Naambiwa kwa sababu ya masaa, waheshimiwa wetu wote wakuje hapa, watusalimie wakiwa hapa kwa sababu ya masaa, kwa sababu mtukufu rais anaenda mahali pale kwa soko ya Kamwangi. Waheshimiwa wote Wenye tuko nao hapa. Tuwapigie makofi wakikuja. Tuko na mbunge wa Kiambaa Mheshimiwa Kawanjiku na pia Mheshimiwa Betty Esawa.
Haya, haya, haya. Your Eminence, the Archbishop, Bwana and the House of Clergy ambao tuko nao siku ya leo, Mheshimiwa Rais na viongozi wote ambao tuko nao hapa Gatundu North. God is good and all the time, and that is the nature. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, unajua mimi nimelelewa na hawa viongozi ukiwemo. Kuna kijana nitakapatia dakika nusu ya dakika anaitwa Senator Kogi, kuja hapa usalimie watu dakika moja. Kuna kijana anang'ang'ana na dunia na ni vizuri hata yeye watu wa Gatundu North.